Ndugu zangu wana Kikwajuni, naomba nilete salamu za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa mashirikiano yenu makubwa ambayo mnaendelea kuyaonesha katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo, hasa kwenye mradi huu ambao uko mbele yetu tunaotaka kuutekeleza katika eneo letu la Kikwajuni. Mheshimiwa Rais anawashukuru sana na kwa kweli amefarijika sana kuona kwamba jambo hili linaendelea vizuri na tunaamini tutalimaliza vizuri na hatimaye sote kwa pamoja, serikali lakini na wananchi wa Kikwajuni, tutakuwa ni wenye furaha kubwa hapo baadaye. Naelewa changamoto ya jambo hili wakati tunalikabili lilikuwa na mitazamo tofauti. Yote ilikuwa ni swala la uelewa tu. Hakukuwa na mtu aliyokuwa na nia mbaya. Hata ile kamati ambayo iliteuliwa na wanakikwajuni, mimi nilipata kukutana nayo mara nyingi sana. Leo ninayo furaha sana kuona kwamba wale ambao tulikuwa tunakaa kujadiliana hoja, sio maneno, hoja, na tukawa tunajibiana hoja na mwisho tunakubaliana kwamba hoja hii imekubaliwa, kama vile wanavyosema wawakilishi kule au wabunge wanasema hoja hii imekubaliwa, wanasema ndio, tunasonga mbele. Mwisho wa siku tukakubaliana na mambo yakaenda vizuri. Niwashukuru sana sana wanakamati, lakini najua wanakamati walikuwa ni wawakilishi tu wa wananchi hawa wa Kikwajuni. Nawashukuru mno wananchi wa Kikwajuni kwa uungwana wenu, lakini kwa kutupa ile hofu yenu mliokuwa nayo wakati ule, lakini baada ya kuelewa sote tumeungana pamoja katika utekelezaji wa jambo hili. Mimi nasema asanteni sana kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Tunamwomba Mwenyezi Mungu akujalieni kila la kheri na inshallah jambo hili tulimalize kwa salama. Ningependa sana na leo nitamke yale maneno niliyokuwa nayatamka wakati tunaendelea na mazungumzo. Nia ya serikali ni njema sana. Wana Kikwajuni, naomba ili neno nilirejee tena. Nia ya serikali inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi ni njema sana. Na naelewa wengi walipata hofu kwa sababu tunakwenda kujenga nyumba mpya na za kisasa, wakajua bei haitokuwa kama ile tuliyoizoea. Hilo jambo halina shaka, lakini bado nasema serikali hii inaongozwa na mtu muungwana sana, Daktari Hussein Mwinyi. Daktari Hussein Mwinyi anawapenda sana wananchi wake wa Zanzibar, wakiwemo wananchi wa Kikwajuni. Nasi wasaidizi wake, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, jambo hili tutashirikiana vyema na tutaendelea kulisimamia ipasavyo, na hatimaye Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu limalize mradi wetu huu, na naamini siku ya kukabidhiana haya tutafurahi zaidi. Na najua siku hiyo itakuwa ni watu wenye furaha kubwa, kwa sababu kama alivyosema Sheikh Khalid hapo, umetoka katika nyumba ambayo kidogo hali haikuwa nzuri sana, lakini unakuja katika nyumba mpya ambayo imejengwa chini ya uongozi wa Daktari Hussein Mwinyi. Unaingia pale ukiwa na furaha kabisa, na kwa heshima kubwa tutaendelea kuwaheshimu sana wananchi wa Zanzibar, lakini na wa Kikwajuni kwa juhudi na mchango mkubwa waliosaidia kuhakikisha ujenzi huu unakamilika. Hofu ya wananchi wa Kikwajuni ya kwenda chumbuni, hiyo hofu iondoke, na leo tamka hapa hadharani, hiyo hofu iondoke. Maana pia ilikuwepo wakati ule wanaambia bwana, sisi tumesikia tukiondoshwa hapa tunapelekwa chumbuni. Ukiondoka Kikwajuni pisha ujenzi, unarudi Kikwajuni biidhnillahi alkarim. Huo ndio msimamo wa serikali.